Gani mtazamaji wa UoI TV, karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, bila kusahau anga la michezo na burudani. Mimi ni Karen Francis, karibu. Tulionayo leo hii ni pamoja na wanafunzi chuo kikuu cha Iringa waomba kuongezewa muda wa kulipa ada. Na katika anga za michezo na burudani, viongozi wa timu ya UoI FC wawataka wanafunzi kuwa na ushirikiano kuelekea ligi ya mitaani. Wanafunzi chuo kikuu cha Iringa waomba uongozi wa chuo kuongezea muda wa kufanya malipo ya ada ili kuwasaidia wanafunzi ambao hawajakamilisha ada hizo kumalizia ada zao. Taarifa kamili na Grace Mwasoloka.
Wanafunzi hao wameomba ombi hilo mara baada ya tangazo kutoka katika ofisi ya mhasibu mkuu juu ya ukomo wa ulipaji wa ada katika muhula huu. UoI TV imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ili kupata maoni yao kuhusiana na swala hilo, nao wametoa malalamiko yao tofauti tofauti.
Nimepokea taarifa ya deadline ya kulipa ada kwa mshtuko, kwa sababu muda tuliopewa ni mfupi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ya wanachuo ituongezee muda wa kuweza kulipa hiyo ada, kwa sababu kwa saizi mazingira ni magumu ya kuipata fedha.
Kwa hili swala la ada, nasikitika kusikia hii taarifa kwamba leo ndo mwisho, na pia wanafunzi wote ambao hawajakamilisha ada wa postpone au waombe kuahirisha mwaka. Kwa hili mimi naona ni tatizo kwa wanafunzi wote wa University of Iringa. Yaani nilikuwa na ombi kubwa kutoka kwangu na admission na pia kwa wanafunzi wenzangu kama mimi, nilikuwa naomba waongezewe muda kwa sababu kila mmoja ana matatizo yake na matatizo ni mengi. Inaweza ikatokea kiuchumi pia katika familia au katika issue ya hizi za mikopo, unakuta mtu amecheleweshea mkopo wake. Ndio kama hivyo nilikuwa naomba admission pia na wahasibu waweze kuongeza muda ili wanafunzi waendelee kujipanga na wajiandae vizuri kwa mitihani inayokuja ya UE.
Na hayo yalikuwa maoni na maombi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuomba kuongezewa muda wa kulipa ada kutokana na hali ya kiuchumi ilivyo kwa sasa. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Grace Mwasomola, UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndio yaliyojiri ndani ya chuo kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na habari za biashara na uchumi. Tutakuwa naye Gervas Patrick. Tafadhali endelea kufuatilia UoI TV.
Bei za nyanya ya soko la Semtema mkoani Iringa bado ni changamoto kwa wakazi wa mji huo. UoI TV imezungumza na wafanyabiashara wa soko la Semtema A mkoani Iringa, nao wameeleza bei hizo zimepanda kutokana na kuwepo kwa mvua za kutosha mkoani humo. Hivyo katika kipindi cha miezi ya Januari mpaka miezi ya Machi, yaani kifukwe, sio jambo la kushangaza kupanda kwa bei hizo.
Nyanya zinapanda kuanzia mwezi wa 12 hadi wa pili, kuanzia wa tatu mwishoni mpaka wa sita nyanya zinashuka bei, kwa sababu nyanya zimepanda bei kwa sababu mvua nyingi kipindi cha kifuku hivi lazima nyanya zipande bei.
Soko la nyanya limepanda bei kwa sababu mara nyingi kipindi cha kifuku huwa mvua ikinyesha mashambani nyanya huwa zinaoza, na ndio maana msimu kama huu nyanya zinakuwa bei ghali sana. Hali mpaka mwezi wa 4 mvua zinapopungua na nyanya zinakuwa nyingi.
UoI TV imezungumza na wakazi wa mtaa wa Semtema, nao wameeleza namna wanavyoathirika na kupanda kwa bei hizo za nyanya katika mkoa huo.
Hili swala la nyanya kupanda bei kwa kweli linatuumiza sana sisi kama wateja, kwa sababu tunaenda nje ya bajeti zetu, tunanunua labda mboga ambazo kidogo ni za bei ya juu kuliko hata hizi nyanya. Kiuchumi linaniathiri sana kwa sababu naenda nje ya bajeti yangu, maana au kwa mfano Labda mimi nilikuwa nimeplan labda leo ninunue nyanya, lakini ndio hivyo naenda kununua maharage kwa sababu nyanya ni bei ghali.
Na hizo ndizo changamoto wanazozipitia wafanyabiashara wa nyanya katika soko hili la Semtema. Nikiripoti moja kwa moja kutoka soko hili la Semtema mkoani Iringa, mimi ni Gervas Patrick na hii ni UoI TV.
Asante sana Gervas Patrick kwa kutupitisha katika habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na habari za kimataifa. Tutakuwa naye Samsoni Daudi.
Kwingineko ni kule nchini Marekani ambapo tunadokezwa kuwa Senator Michael Bennet ambaye ni mwanachama katika kamati ya baraza la Seneti kuhusu ujasusi amesema kwamba programu ya TikTok inayomilikiwa na kampuni ya China ya ByteDance inastahili kuondolewa kwenye programu za nchini Marekani na kwenye mtandao wa Google kwa sababu video zinazotengenezwa kwenye programu hiyo ni hatari kwa usalama wa taifa. Programu hiyo ambayo tayari imepigwa marufuku kwa vifaa vyote vya serikali kuu nchini Marekani imekosolewa sana kutokana na uwezekano wa serikali ya China kupata taarifa kutoka Marekani na kuendeleza maslahi ya China.
Habari yake Samsoni Daudi inatufikisha tamati ya anga la kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakwenda kudundadunda na kuteleza viwanjani na mwanamchezo wetu Wahabi Rajabu. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Uongozi wa timu ya chuo wakishirikiana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa katika kuelekea mashindano ya vitivo wameomba ushirikiano kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa katika kujitokeza katika mashindano hayo ili kupata timu imara. UoI TV imezungumza na kocha msaidizi wa timu ya chuo ambaye amewaomba wanafunzi kujitokeza vyema katika mashindano hayo ya ligi ya vitivo.
Lakini pia kingine nitoe tu wito kwa wanafunzi. Unajua kutumikia taasisi yenye wanafunzi zaidi ya 4,000 ni swala la kipekee. Unachaguliwa kuwa wachezaji 11, kuwa miongoni mwa wachezaji 11 kati ya wanafunzi 4,000 au tuseme wa kiume ambao wapo ambao wataweza kufika 2,000 na kitu, wewe unakuwa ni 10 kati ya hao 11 ambao wana perform vizuri kwenye soka. Ni zawadi ya kipekee. Wawe na nidhamu, wajitoe kwenye michezo, wajiandae na interfaculty, wafanye mazoezi na kadhalika. Wakifika interfaculty waoneshe uwezo wao, tuweze kuwaona na mwisho wa siku tuwasajili ili waitumikie timu ya chuo.
Mbali na kocha msaidizi, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nao wameeleza machache juu ya tamko.
Kuelekea mashindano ya Interfaculty, wanafunzi wa journalism tumejipanga na tumejiandaa vizuri, kitu ambacho nawaomba wanafunzi wenzangu, wachezaji wenzangu wa Kitivo tuweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuonyesha ushindani mkubwa na hatimaye tuweze kuibuka mabingwa. Na na imani kitu ambacho tutakifanya kitakuwa na manufaa makubwa sana kwenye timu yetu, na nina imani tutaibuka washindi.
Siku zote michezo ni muhimu kwa afya ya binadamu. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Wahabi Rajab wa UoI TV.
Asante sana Wahabi Rajabu kwa kutujuza viwanjani kunani. Kwa niaba ya chumba cha habari niseme asante hadi kufikia hapa, sina la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kurasa za kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter, Telegram @UoITelevision. Ulikuwa nami Calvin Francis, kwa heri.